Halafu nashangaa, najiuliza kila siku. Sasa najiuliza, au mapolisi vile wanatupiga huko mitaani, wanatupiga kiasi hicho, maskini wa Mungu, eh? Kama vile hakuna sheria. Hmm? Na pingu wanazo. Umekosa, mweke pingu, mpeleke polisi aende akajieleze, mpe amweleze shida yake, kosa lake, peleka kwenye sheria. Hamfanyi hivyo. Nakuta polisi anakushambulia, yani anakupiga kama yeye ndo mama yako au baba. Hata mama zetu waliotuzaa hawatupigi kama mapolisi wanavyotupiga sisi wananchi. Ukweli kabisa. Yani unapigwa kinyama mpaka unasema yeye Mungu wa majeshi, ni kosa gani nimefanya kiasi hicho ambalo hata kwenye sheria halipo? Hmm? Sasa niongee na nyie viongozi. Nyie mnaruhusu mapolisi watupige sisi wananchi, watupige wanavyotaka. Sasa ubaya wake ni hivi, utakuta sasa kuna watu ambao wana visa na watu wengine, kwa sababu wanajua kabisa polisi wanaruhusiwa kupiga saa yoyote mahali popote na hawachukuliwi hatua yoyote. Kwa hiyo watu wana visa wanapigana, mtu anakisa na wewe tu anakuja anakuambia mimi ni polisi, sisi ni polisi, wanakufanya wanavyotaka. Kwa sababu ni polisi, unajua polisi hawachukuliwi hatua wala ukiwashtaki hawaambiwi chochote wala hawagusu. Wanakupiga maskini wa Mungu wanavyotaka, wakitaka wanapita na wewe kama walivyopewa maagizo, wapite na wewe makusudi tu. Kumbe sheria zipo, hazifatwi na polisi wameruhusiwa wapige wananchi, ndio maana wanatufanyia mambo ya ajabu. Kwa maana hiyo basi, tungetamani tupate rais ambaye akiona polisi anamgusa mwananchi amshughulikie. Yaani tungehitaji tupate rais ambaye haruhusu kabisa polisi amguse mwananchi. Watembee na pingu zao. Umeambiwa mtu fulani amekosa kitu fulani, nenda kamfuate huyo mtu, mweke pingu, mpeleke mahali husika. Lakini ya kupigwa pigwa ovyo ovyo kila kona madia, hapana. Mungu atatusaidia, tutapata rais ambaye kweli huyo rais atakuwa na machungu na wananchi wake. Mashallah, Mungu nina imani na wewe utaenda kutendea miujiza kabisa.
Sasa mimi najiuliza hivi, hawa waliochukua au walioenda pension, yani viongozi wa nchi waliokuwa kwenye nafasi nyeti lakini wameenda pension, haya yote wanayoyaona au wanayoyasikia, haya kinachoendelea kwenye nchi yetu, ina maana hawakioni au hawasikii? Na kama wanasikia, mbona wako kimya? Na kama wanaona, mbona hawasemi lolote? Yaani wamekimya mpaka unasema hivi kweli nchi yetu ina watu waliostaafu kweli? Yaani kuna watu waliostaafu wako wamenyamaza kimya. Sasa ndugu zangu, naombeni msinyamaze kimya. Wewe uliostaafu ni mwanamke, ni mwanamume, ulikuwa kwenye nafasi nyeti kwenye hii nchi yetu ya Tanzania, na ukiona hii mengine yote haya, kwa sababu wewe ulishafanya kazi ukaachia wengine wakafanya, jaribu kuongea lolote. Ukisema neno moja, mioyo ya wengine inapona. Kwa hivyo msinyamaze kimya kusema tu sisi tumeshatoka huko, hayatuhusu. Hapana, kwa sababu ni nchi yetu pamoja. Wewe bado ni Mtanzania, ndio umestaafu, ulifanya kazi, umestaafu, ulilipwa mshahara wa serikali, ula hela za watu wachoka mbaya, wauza nyanya, wauza vitunguu, wauza mahindi ya kuchoma, wauza mboga, yaani pesa zao ulizila kusema kweli. Kwa hiyo sasa hivi na bado unaendelea kuzia sababu umestaafu, lakini unalipwa asilimia 80. Hivyo isingekuwa vibaya ukisikia chochote au ukiona chochote kinaenda ndivyo sivyo, ukasema neno. Simameni, ongeeni jambo, kwa sababu sisi binadamu hatujakamilika. Kuna mtu anafanya mambo ya ajabu alafu yeye anajiona yuko sahihi, kumbe hayuko sahihi kabisa. Sasa mtu kama hayuko sahihi alafu hajui kama yuko sahihi, hapo inakuwaje? Kwa hiyo ni vizuri wewe ukiona mwenzako anakosea, jaribu kumuelewesha.
Mwambie hapana, hapa hapaendi hivi, panaenda hivi. Mambo ya sijui ya mavyama, sijui unaangalia oh, sijui ni CCM, sijui ni Chadema, sijui ni CCC Wazalendo, sijui kitu. Mambo ya vyama ondoeni, kwa sababu maendeleo yanamgusa kila Mtanzania. Vyama ni ishu nyingine. Sasa kuna Mtanzania ambaye yeye hana chama chochote. Yeye haja yake kubwa na hamu yake kubwa ni kuona maendeleo. Apita kwenye barabara nzuri, hizo barabara za ndani ziwe nzuri, hata akipita asidumbukie kwenye mashimo, akiwa anaenda hospitali apelekwe vizuri hospitali, barabara ni nzuri, mtu ana wheelchair yake, anatoka kutoka nje, atoke atembee tembee na wheelchair arudi. Mtu akaenda shule aende shuleni, sio atembee makilomita 20 au 17 au kilomita 10, aende tu labda dakika 10 20 mpaka nusu saa amefika shuleni kwa miguu. Hivyo ndo vitu tunavihitaji. Hasa nyie viongozi ambao mmestaafu, mnaona vitu kama hivi havipo. Kisingekuwa vibaya kama mkivisemea, lakini mnavyonyamaza kimya, ina maana kwamba sisi tena muone kama tuna dhamana tena kuishi. Wakati sisi ndio tunawapatia hizo hela mnazopata za pension. Hata kama tuwapatie, lakini wewe ulishaongoza na ulishakuwa pengine hujawahi kupata mafunzo kwenye uongozi wako au kwenye kazi zako, lakini ulikuwa tu unang'ang'ana hivyo hivyo kadri ya uwezo wako Mungu aliyokujalia, ukafanya shughuli yako ukamaliza, ukaenda pension. Basi tusemeeni, msinyamaze kimya. Semeni kitu. Ukiona mtu amekosea, semeni ukweli, msiwe wanafiki. Usimame jukwaani uongee na maiki unaongea unafiki. Acheni unafiki. Amekosea, mpe ukweli. Yes, binadamu si lazima akosee. Kwani binadamu lazima ufanye kila kitu kizuri? Wewe ni malaika sasa? Yaani malaika asikosee na wewe tena usikosee? Binadamu lazima akosee. Sasa ukimwona mwenzako amekosea, mwambie ukweli. Sio tu mna unajua, yaani unafanya kumtetea for something. Please don't do it. Kama umeona amekosea, mwambie ukweli. Mwambie ukweli kabisa kwamba hapa kweli umekosea. Kwani ukiambia ukweli anakufanya nini? Eti oh, nikisema ukweli nitafukuzwa kazi. Oh, nikisema ukweli si ufukuzwe, lakini Mungu si anakutetea. Na hata kama ukifukuzwa, pengine ni umepigwa teke, yani ni chura amepigwa teke. Ukitolewa kwenye nafasi yako kwa sababu umewatetea watu wengine, alafu utolewe kwenye nafasi, Mungu anaweza kukupa nafasi kubwa kuliko hiyo uliokuwa nayo. Kwa hiyo viongozi, naombeni na nyie pia mjitokeze kututetea sisi watu wa chini. Umeenda pension, hujaenda, upo, unaona mwenzako anakosea, simama, ongelea hilo kwamba hapa kweli ulikosea. Sio kuwa mnafiki bwana. Hamna kitu kibaya kama kuwa mnafiki kwenye maisha tunayoishi. Yaani hauna kitu kibaya kama hicho. Yaani na I hate it. Ongea ukweli. Na ukiwa mkweli na Mungu anakuona kwamba wewe ni mkweli na anazidi kukuongezea. Lakini unapokuwa mnafiki, mambo yanakuwa kinafiki nafiki na kwa watoto wako na kwa wajukuu na kila kitu wanakuja kurithi, na hiyo sio sawa. Kwa hiyo naombeni kabisa kinachoendelea kwenye nchi yetu sasa hivi, nyie viongozi ambao mmeshastaafu au mmeshamaliza shughuli zenu, mkiona kitu kimeenda vibaya, simama, liongelee. Haijalishi chama, mambo ya chama ika pembeni. Sisi tunataka maendeleo ya nchi. Yaani usiangalie oh, mimi ni CCM na yule mwenzangu CCM, sasa nikiongea yule amekosea, lakini nikiongea nitaonekana nime hapana. Kuwa tu binadamu, binadamu kama binadamu, amekosea mwambie ukweli basi. Au kwenye CCM hamruhusiwi kuambiana ukweli? Kama hamruhusiwi kuambiana ukweli, poleni sana. Lakini inapaswa, yani hiyo kitu inapaswa kabisa. Kama unataka kujenga nchi yako, unatakiwa uwe mkweli. Kama basi uko kwa ajili ya maslahi yako wewe na yule anaye, yani yule, kama sasa wengine unakuta kiongozi wake au mkubwa wake wa kazi anamlinda. Mkubwa wa kazi akikosea asibutu kumwambia kwa sababu oh, nikimwambia atanifukuza. Hiyo ndio shida kubwa sana. Na hiyo ndio itatupeleka mahali pabaya. Kwa hivyo naombeni tubadilike. Badilikeni. Mimi nashikwa na sera sana. Badilikeni jamani. Kuweni wa kweli. Msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Na Mungu ndo kila kitu. Mungu ataenda kukufanyia kitu kikubwa ambacho hata huyo unayejidai kumtetea hawezi kukufanyia. Lijueni hilo na mliweke akilini.
Guys, this is wild.
This is absolutely wild. There is a guy calling himself Pole Pole, a Tanzanian guy, and he's come out and created a series of videos, and he said that he's going to drop these bombs, bomb after bomb. I mean, I'm talking about truth bombs. So he's going to drop all these truth bombs about how John Magufuli of, I can't even say it, the former president of Tanzania, was killed. Okay? So he has made several videos, and he is speaking in Swahili, in Tanzanian Swahili. So if you're not very familiar, because I struggle a little bit with Tanzanian Swahili, but I get the gist of what he's trying to say. So he's saying that he, or what he's insinuating is that he was somehow working for the government round about the time of John Magufuli's death, and that he was unalived, and that the current president was involved, allegedly. This is so wild. Man, the stuff he's talking about, like, I've been watching it and I'm like, whoa. But he seems to give a big, in-depth description of the whole scenario. And he started off, his first video I saw, he started off by laying out the schedule of all the truth bombs he's going to be dropping. And of course, this is the start of the campaigning for the elections. So what a time to drop those bombs, truth bombs, I mean.
Sababu yani mimi kila nikikaa najiuliza tu, inawezekanaje mtu unahukumiwa Tanzania, unakuta watu wanaosimamia yule anayehukumiwa bado hajahukumiwa, ni kesi bado zinasomwa na washahidi na mahakimu na watu wote wako pale, lakini unashangaa kuna watu wamejifunika, wamejifunga rumbi rumbi, yani hawataki kujulikana. Sasa najiuliza, ina maana wale watu wasiojulikana ndio wamekuja kuingia tena huku mahakamani jamani? Na wameingiaje huko sasa kama hawajulikani? Kwa nini bado wako na watu, lakini kuna namna wamejifunika, hawataki kujulikana na wale waliopo nao au wale walioagiza waje pale, na wenyewe pia hawataki wawaone, manake wasiojulikana wamebatizwa jina rasmi na wanafahamu kwa nini wamebatizwa hilo jina, watu wasiojulikana. Tuyaache sasa. Hawa wasiojulikana wanaingia mahakamani, wanakaa, mshtakiwa anaongea, mashahidi hawaruhusiwi kuongea, ila mahakimu wanaongea. Sasa hawa wasiojulikana pale shughuli yao ni nini haswa? Naombeni tu mniambie jamani, kwa sababu hapa ni pagumu.
Sisi wa Tanzania tungetamani tumpate rais wa aina hii. Nisikilize kwa makini, rais wa aina hii. Tungetamani tumpate rais ambaye ana uwezo wa kufuatilia miradi yote ya Tanzania, kuifuatilia na kuona utendaji wake wa kazi, kufuatilia wafanyakazi wote wa serikali, na atakapoona kuna ambaye amekosea au kuna mvivu mvivu hataki kufanya kazi akamchukulia hatua. Tungetamani kumuona rais mwenye upendo na wananchi wake bila kubagua, yani wote, sio tu ndugu zake, Watanzania wote. Tungetamani kumpata rais kama huyo. Na wapo, kwani nchi nyingine wanafanya nini bwana? Yaani mtu akidhulumiwa au akionewa, rais anasema akishatoa neno mdomoni linatakiwa lifuatwe. Tungetamani kumuona rais kama huyo. Tungetamani kumuona rais ambaye ana udhubutu. Yaani ana udhubutu. Ukisikia kama hao wanaosema deni la taifa limekuwa hivi, sijui hela zimefanya hivi, zimeibiwa, zimepindishwa, lazima uchunguze hizi hela zimeenda wapi na nani amezichukua na ameenda kufanya nini na kwa nini akafanya hivi. Unamchukulia hatua. Yaani unakata mti unapanda mti. Wewe umeiba, kazi huiwezi, wewe ni mwizi, kaa pembeni, uita mwingine yule apate, aende kupata adhabu yake. Tungetamani sana tumpate rais wa aina hii. Tungetamani rais anayefuatilia, ambaye anaongea neno na linasikika.
Tungetamani rais ambaye akisikia maneno ya wananchi au maombi ya wananchi au maoni ya wananchi ayasikilize na kuyachekecha, na mengine ayafanyie kazi, mengine ya mwenye atakayochekecha ndo ataona ile la kufanyia kazi ni la kuacha. Tungetamani tumpate rais ambaye sio yule anayekubali kupewa tu ushauri na marais waliokwisha kumaliza muda wao. Yaani yule alishamaliza muda wake, aliyoyafanya aliyafanya, anatakiwa apumzike. Wewe uko wewe kama wewe, kwa nini ukamsikilize tena yule? Yaani kama ameshakosea amekosea, kama ameshafanya vizuri amefanya vizuri, wewe unaenda kumsikiliza nini? Tungetamani tumpate rais ambaye yeye anajua, yani ana uwezo kusimama na miguu yake yeye peke yake. Unapewa ushauri, nipe maamuzi niachie. Hata kama atakupa ushauri, upokee, lakini maamuzi uyafanye wewe. Sio mtu akwambie tu, hapa usifanye, ukifanya tu nchi inaenda hapa usifanye, usifanye tu. Bandari uza, usipouza tu. Hii katiba usipitishe, ukipitisha tu. Alafu unamkubali. Kwa nini? Kwa nini unafanya hivyo? Yaani rais wetu tulikupenda, yani ulivyoingia mara kwanza tukapiga makofi, tukapiga vigelegele, tukasema ah, jamani tumepata rais mwanamke. Yaani Tanzania yetu itakuwa sasa kama nyumbani kwenye familia yenye mama bora. Kwa sababu sio mama wote ni bora, lakini tuliona kama tumepata familia, yani mama bora kwenye familia, ndio tulijisikia hivyo. Lakini ndugu yangu ilikuwa ni tofauti. Sasa tunajiuliza, rais anaye uwezo, mwenye uwezo wa kujisimamia yeye kama yeye, tutampata wapi? Tunaweza kumpata kweli? Kwa sababu kama ukishaona rais anafungulia watu mambo ya wang'ate, maanake hapo huwezi, yani hapo ni right off. You can't think about it. Unatakiwa yani kila kitu uweke, yani usahau kwamba anatukumbushia enzi za miaka ya 1800 huko na ma 1900 huko huko ma South Africa huko huko Soweto, watu wanafunguliana mambo, wanakukimbizana asubuhi na jioni, kuua watu, kufanya nini? Ndio anakuja kutukumbushia, alafu tumuone ni mtu wa maana. Haitawezekana. Rais ambaye akisikia kuna ubadilifu wa pesa ya serikali haongei chochote, ananyamaza kimya. Rais ambaye anasikia kuna mtu ameiba, ameiba, akaiba, akaiba tena, ananyamaza kimya, haongei lolote. Ni maana yake hawezi, yani hawezani, anatakiwa achie ngazi. Sasa huyo sisi hatuna hamnaye, hatuwezi tukamtaka. Hata kama ni wewe huwezi kumtaka ndugu yangu, hebu niambie, wewe unamtaka mtu kama huyo mpeleke wapi? Afanye na wewe nini?
Mnapokuja na kudisrespect taifa inakuwa sio vizuri. Tuko kwenye Loilais. Sisi tumeshiba. Mtatuambia nini? Mafukara nyie. Mungu Bwana anaangalia Watanzania wana umoja sana. Ukiwatibua tunakuwa na umoja sana. Huyu Samia ameatimba, ndio maana tunampa. Ndio maana tunampa. Kwa nyie kuja kuongea mambo ya kiboya, mmekosea taifa. Kwamba wanaowatuma tunatuma tunaona. Mbona hamjawahi kuongelea utekaji hata siku moja? Mauaji hamjawahi kuongelea hata siku moja? Hamjawahi kuongea kitu chochote. Nyie kila kitu kwenu ni sawa tu kwa sababu serikali inawalipa. Acheni masuala yenu ya kisenge Diamond ukija na Ommy Dimpoz. Mmelikosea taifa. Mmelikosea sana taifa. Huyo malaya mbovu Samia, kama mnamtoma na kumfira, mtulie hivyo hivyo. Ommy Dimpoz siku kazi unazofanya wewe muziki, unatomba na yule anaye nani mwenye nani ya Yanga. Huyo mwenye Yanga boss ndiye anayekutoma na kukufira. Kwa hiyo tulia hivyo hivyo. Hatutaki tuwete bara zenu huku. Kuna P Diddy alitaka kupita na mtu. Jamani, sitaki kuongea mengi. Muache mashetani wangu asipande. Msititibue taifa. Sisi tunaongelea taifa. Tunaona uchungu wa taifa inavyoenda. Uchaguzi, mababu na mababu wamesimamia hii taifa. Wanaona kile kitu kinachoendelea. Nani kamchagua Samia? Nani amemchagua katika urais? Na kufanya mambo yake akipu. Kifo cha Samia Suluhu Hassan. Samia kafa huko anafilana na Kikwete. Jamani, Samia kafa. Tufanye sherehe sikukuu. Taifa zima. Wanaofurahishwa na hiki kifo cha Samia jamani, pigeni mayowe hapo chini, chekeni, furahi.
Pigeni pilau mpaka Desemba, mpaka Mwenyezi Mungu nikufurahia tu kifo chake. Maana ni rais ambaye alikuwa ni fara, hafai, maiti imekufa hiyo Samia kumanyoko zake.
Watanzania, mmeona wale walikuwa wanasema Mange muongo, wameona hii Rolls Royce na posti toka wiki iliyopita, na waambieni ni ya mkuu wa usalama wa taifa. Kuna ambao kwa wanadhani mimi najitungia story tu. Haya, leo mmeiona ile Rolls Royce ikiwa ndani ya nyumba ya mkuu wa usalama wa taifa. Sasa ninapoambieni kwamba huyu mkuu wa usalama wa taifa kampa Abduli task force, naomba mnielewe. Napoambieni Abduli kaingiza kontena la silaha nchini, naomba mnielewe. Hakuna usalama wa taifa sasa hivi. Hiyo nchi sasa hivi haina usalama wa taifa, haina jeshi. Mmeona juzi wanajeshi wanapandishwa maskubas kwenda kujaza mkutano wa CCM. Mnaona helicopter, chopa za jeshi zinafanya kampeni. Siwezi kusema kama mkuu wa majeshi Mkunda na yeye kapewa Rolls Royce, kapewa hongo sijui nini. Siwezi kusema kwa sababu sijaletewa habari hiyo ya kwa evidence, yani kutoka kwa source ya kuaminika, sijaletewa habari kama hiyo. Kwa hiyo siwezi kumsingizia nikasema na mkuu wa majeshi pia ana ma Rolls Royce ndani, sio naye kaongwa na Samia, siwezi kwa sababu sina habari hiyo. Okay? Lakini kwa jinsi ambavyo anafanya haya mambo inabidi tujiulize. Kwa nini anafanya? Na kingine wa Tanzania inabidi sasa muelewe ni kwa nini mkisema mnataka kuandamana wanamtuma IGP aje kuwatishia kwamba watawaua, mtakufa. Sasa mtaelewa wanalinda hizi mali, wanalinda hizi mali walizowaibia, wanalinda huu ufisadi wanaofanya. Sio amani, hawalindi amani ya nchi, wanalinda hizi mali wanazowaibia. Ingekuwa wanalinda amani ya nchi, wasingefanya ufisadi huu, wasingewanyimeni haki. Hawalindi amani, wanalinda ufisadi wao. Watanzania, tarehe 29 Oktoba msipoandamana mmekwisha. Mkijifanya mnapenda sana kula ugali. Watanzania, ngojeni niwaambieni kitu. Nchi nzima mkitoka saa 1 asubuhi tarehe 29, nchi nzima mkiingia barabarani, hakuna mtu wa kuumia, hakuna mtu wa kufa. Ni kama wakitoka watu wachache ndio itakuwa tatizo. Kila mtu akitoka, ngoja niwaambieni Watanzania, kwa huu ufisadi wao ulivyoonekana, walivyoumbuka, sasa hivi wanatetemeka, wanaogopa, hawajui future zao. They are not sure mtareact vipi siku ya uchaguzi. Kwa hiyo watakachokifanya sasa hivi, watamtuma yule IGP. Ndugu yangu, sasa hivi mtatishiwa na kila kitu. Wanaweza kuweka hata vifaru vya jeshi barabarani ili msiandamane, ili waweze kulinda hizi mali, waweze kulinda hizi Rolls Royce, waweze kulinda hizi Bugatti, waweze kulinda hizi Bentley, hizi Lamborghini, hizi G-Wagon. Kwa hiyo sasa hivi watawatishiani na kitu chochote. Trust me, sasa hivi wanatetemeka kwa sababu waliingia kwenye uchaguzi kabla Watanzania hamjawa na evidence ya huu ufisadi wao. Sasa hivi hawajui what to do, wamechanganyikiwa. Trust me, napigiwa simu, naambiwa wanataka kufa, wamechanganyikiwa. Kwa hiyo naambieni tarehe 29 nchi ni ya kwenu, nchi ni ya kwenu kuikomboa. Hakuna mtu kutegea, hakuna mtu. Saa 1 asubuhi kila mtu barabarani, tukomboe nchi, tuanze upya. Huyu mama jamani, kama shetani katumwa. Huyu Samia kama shetani limetumwa. Tupa.